Halo, halo, assalamu alaikum. Mnajisikiaje? Mnajionaje? Mnajifilaje? Mnajidaradaraje? Guys, I know it's been a while, lakini leo napambana na mambo makubwa sana, yaani kero, kero, kero. Mwanijua mimi nikija hapa nina jambo la nichukucha rohoni na dude la nisumbua rohoni, na dude lenyewe la koziwa na nini? Na nyinyi binadamu, nyinyi binadamu jamanini, jamanini binadamu hatujui tuwaweke fungu gani, tuwasaidie vipi jamani? Hebu tuambieni. Supermarkets, kero la supermarkets jamanini, supermarket sio maternity, supermarket sio playground, supermarket sio sijui kwaitwaje huko. Kama watoto mmekuja nao waateni nje pale, kama kuna mahali pa kuteza waateni. Tena sikizeni niwaambie nyinyi watu wangu nyingine, grocery si supermarket, eh? Wholesale ya Msomali si supermarket, eh? Kama kwenu hakuna supermarket tulia, eh? Kuna mini market, kuna supermarket, kuna mega market sawa, na kuna malls sawa. Waweza toka na mtoto wako uende naye kama waenda shopping ya chakula kwa mall, mwache mahali pale nje, kuna watu wako pale wanafanya vitu vya kucheza hizo games. Lakini sasa wewe, sisi tumetoka kwa nyumba tayari tuko na bajeti yetu ya 500 na tunataka kujaza troli. Kwa hivyo tuko hapo tunapiga mahesabu mingi. Wajua supermarket pale ni kwa wazazi kwenda kupiga mahesabu mingi, kwenda kujipanga kimaisha. Umeona? Siku hizi mambo magumu jamanini. Wewe umebeba watoto watano na kwambia sijui kama uliotoka maternity kama uliotoka clinic mwenzangu. Ah, watuletea nursery school nzima, kindergarten yote, wewe watuletea sisi supermarket. Vitu vyetu havifanyi kazi sisi. Sisi wenyewe tunakwenda pale na 500 tuwapiga hesabu na kwambia tunataka kujaza kibasketi kile na sisi tuonekane tumebeba basketi kubwa na 500. Kwa hivyo inabidi sasa kila kitu tuvute calculator, tuanze kupiga calculator kila kitu, huku watoto ngwe ngwe ngwe. Jamani, tukitaka fujo tutaenda nasari, tukawa walimu wa nasari ama kindergarten. Hatutaki kero ila. Alafu nyinyi wamama, nyinyi wamama, acheni tabia mbaya. Haujaambiwa na mtu kwamba mtoto supermarket hafai kukanywa. Huo ushamba acheni nyumbani, acheni nyumbani huko vijijini mnapotoka. Hapa Nairobi tumekuja hapa, mambo ni faster faster. Nairobi hatujakuja kulala, mijini hapa hatujakuja kulala, hatujakuja kuzubaa kuslekisha slekisha. Mtoto nkwenda naye supermarket ati oh, mtoto hawezi kumwambia mtoto ankwenda mvuta mpaka kompyuta kashia ameivuta waya kule nyuma, si wajua wale kashia wako hivi, kisha nyinyi mwapita na hapa, kompyuta zao huku ziko wazi, ankwenda ng'ong'oa waya mtoto. We, mi nakutia mambaa we, kurukia flying kick kivampire vampire kung'ata shingo huyu shenzi. Kwani mi naogopa watu? Kuna wamama wengine hawa wenye kutoka mavijijini, ukitaka vituko wewe supermarket, nenda mwisho mwezi, nenda mwisho mwezi utaona vituko, kisha utakuja kuniambia Sabrina ulisema. Nenda mwisho mwezi, maanake kila mtu ampokea mshahara, kila mtu ataka kufanya shopping. Hatujakataa jamanini, pale kwa kila mtu shopping fanyeni, lakini tusitiane dhiki, kero. Mtoto ankwenda vuta waya wakashia wakashi register sijui kashi nini hiyo, ankwenda kuvuta kaung'ong'oa. Mimi sikia taharuki, ntia maski, nasikia taharuki, wengine midomo unuka, wengine mawigi pale mkisimama kwenye registry. Jamani, ni binadamu, cleanliness ni muhimu, cleanliness ni muhimu. Maanake usimama mbele yangu wigi hilo nilivaa kuanzia Disemba mwaka uliopita mpaka hivi tunaenda kuipiga kura, tunaenda Disemba ingine, wigi hujalibadilisha kama wivu kama nrasta. Jamani, sikia kero, nasikia taharuki, watoto ngwe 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 ngwe. Nabeba basket, nabeba unga sima mwenyewe, nabeba sijui sukari, basket zito, ankuja mtoto sijui mtoto wa nani, atiatia vidole abebea na ile basket yangu, alikula kofi tu. Sitaki ujinga mimi. Wamama, watoto wenu mkiwabeba masupermarket, supermarket si mahali pa watoto kwenda bwana. Supermarket is not a place for children. If you cannot put a leash on a kid, usiende naye mahali kama pale. Pale ni mahali adults wameenda, they wanna do some shopping, wanapiga mahesabu. Pale ni kama kazini manake. Tumeenda pale ni hunting and gathering. Tungekuwa watu wa zamani, watu wa zamani walikuwa hawabebi watoto wa mama wakienda gathering.
Wababa wakienda kufanya hunting hawabebi watoto, watoto wabaki in the village. Mbona mubebane na watoto? Watoto wenyewe hawana adabu, watoto hawana adabu. Train your kids, train your kids. Upambane na mimi kichwa kibovu, hati mtoto wako aniletea ujinga ujinga, namtia goto yeye hata shangae. Mpaka watu wengi, mpaka watu wanashangaa, yani kwani hawa watoto wametoka wapi? Unajua wataka kupewa white privilege. Hakuna white privilege. Sisi Waafrika, sisi tuna watoto weupe na hatuwapi white privilege. Ukileta ushoga ushoga wala kofi hapo wala flying kick mpaka washangaa. Vitoto nakwambia sijui vintoka wapi, nakwambia nataka white privilege, ati ashika kila kitu. Mara nkwenda kwenye chocolate pale, panga panga, wapanga panga kwenye chocolate. Mwapanga nini kwenye chocolate za watu kama hamunuliwi watanini nazo? Bantu kwa bounty wasitia kwenye sneakers. Je, je. Jamanini, dunia ina vituko. We. Watoto wateni nyumbani. Sio kila mahali mwabeba watoto, wengine wabeba watoto mpaka maharusini. Ndio zile tukasikia watoto wanakwenda kuangusha keki ya bibi harusi na bwana harusi, bibi harusi ankataa kuolewa. Ha? Ndio mambo kama hayo. Unkwenda mtoto ankwenda kuvuta waya wa cash register, pengine mashoti. Sawa, waweza ukawatia wenyewe hasara, maregister yote akafutika, maakaunti yote akafutika. Na mtoto wako kuna kupigwa na shoti, mtoto wako kuna kufanyika kitu, ndo utaanza kusi supermarket. Ulitumwa uje na mtoto supermarket. Mwanzo pale supermarket wafaweke sticker kabisa, no kids allowed. Alafu wengine, wazazi wengine waenda na watoto, wafanya shopping trolley cha jatele, watu wanjazana pale. Hata mwata ule mtoto wewe uenda kutafuta vitu vingine. We umesikia sisi tuko na time ya kuwaste. Toka hapa mbele wewe, kaa kando. Ati mamangu ameniambia nisimame hapa. Usimame hapa kuna doo ya kulipa. Kaa kando huko, acha ujinga. Munalea vipi watoto? Mtoto huwezi kumwambia in public. Unaogopa nani kumwambia mtoto wako in public, don't do this, don't do that? Tell your kid, no, don't touch this. No, watoto yani kero, yani ai, mwalea watoto kishosho, kiumagot, kiulezi, kiubongolala. Kama nyi mulilelewa hivyo. In the village najua mlikuwa mkila makofi sana. Lakini sasa mnkuja Nairobi mnkuwa mwajua kulipa hiyo itwaje salary, kulipwa salary, basi mnkuwa wazungu nyinyi. Village najua mboko mlikuwa mkizila, kuoga nje tuputupu mumeoga, lakini sasa inkuwa, oh, our kids, not telling the kid the word no. Don't tell the word no. Yeah, wewe wajua mtoto wako dunia hii ya sasa atapambana na no ngapi while growing up. Wewe wamfundisha no one can tell you no. How? How? Are you an idiot? You are stupid as a parent. Yani uko mjinga sana, uko mjinga mwenzangu. Mtoto haambiliki, mtoto hasemezeki, yupo yupo tu. Piga mtoto wako ngoto, mtie kofi. Ati sijui uko supermarket, ati sijui uko dukani, ati mtoto yuanza kulilia kitu, ati na maka hii ndaka hii, ajua unacho. Unapokwenda kutafuta yuajua watafuta wapi. Akwende huko, arudi matumboni kama ataka. Nyi nanyi mwababaika. Mtoto mafuta ya kondoo, ukinaisha. Hukinaisha mtoto siku ya kwanza kwanza. Mafuta ya kondoo ukiala mwanzo mwanzo unasikia matamu, kisha utakinai. Usingoje ukakinai, mtoto wako mfundishe kabisa. Mfundishe hii ni dunia. Usipomfundisha wewe mzazi, tutamfundisha sisi walimwengu. Ukisikia walimwengu, walimwengu ndo sisi kina Sabrina. Mpatane na mwanao ati sijui supermarket mara sijui anishikia nini, anishikia nini. Atakula kofi. Atakula kofi. Ati sijui mwanao sijui umemleta karibu yangu, ati sijui oh, ataka kushika simu, ataka kushika nini, ataka kushika. Atakula kofi. Sitaki ushoga. Ukiona mtoto hivyo kama pale it's a public place na yuwafanya vitu kama hivyo. Mtoto kama huyo nyumbani yuwafanya vipi? Ndara ndara, mavi mavi, mikojo mikojo. Tabia mbovu, tabia mbovu. Wazazi, train your kids. Train your kids. Akifika mahali, yani mpaka watu wana admire mtoto, hey, this kid is so disciplined. Hey, it's all about discipline. It's not about who can shout louder. No. It's not about which kid can throw a tantrum. No. It's about discipline. Fundisheni watoto discipline.
Alafu supermarket wa mama nyinyi wengine, wa mama wengine, umeshafika supermarket, umenunua sawa, umenunua supermarket nzima, umetushinda mama, tumekubali. Sasa wewe pale vitu vishaanza kupitishwa, vwa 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 vwa, vitu vapitishwa. Wewe sio angalia pale pesa zako zaingia ni ngapi, toa kabisa, kama ni simu, kama ni kadi, kama ni pesa yako ile bajeti, toa kabisa, ili kukishamalizwa wewe ni kulipa na kuondoka. Wewe wangojea paka mzigo ushafungwa, paka waambiwa haya madam, sawa, asante kwa kushop na sisi, ndo hati walipa huku. Sisi tunkaa kwenye line. Mujihisi, mujihisi, acheni ushoga, acheni tabia mbaya. Umfika kwenye line sasa vitu vishafungwa huku. Thank you madam for shopping with us, ndo anza kulipa. Yani hata hiyo kulipa yenyewe hujamaliza kulipa, waanza kuchokora mkoba, watoa lip gloss, wajipaka lip gloss. Sisi tumfunga mstari mzima, wewe wapaka lip gloss, wewe akili zako nzuri nini? Ndo hao hao watu wazima hao ndo wale watoto kulenga waambie ambao hawakufundishwa na wazazi, tutawafundisha sisi walimwengu. Mi niko pale nimekuja, I've come here to grab like 1 2 3 things and I need to be out of here because I need to be someplace else. Umeelewa? Watu wengine wanafanya kama kukua supermarket shopping it's a luxury. It's not a luxury. Umeona? Kwenda hunting and gathering is not a luxury. You're going there to get what's necessary. You're going there to get your necessities. Umeona? But wewe unaenda pale ni kama luxury. Sasa umetuacha sisi tumefunga line hapo. Imagine pengine nimeenda tu kuchukua mafuta ya kupika ama nimeenda tu kuchukua Blue Band, nimeacha chai huko kwa nyumba inachemka. I need to go and eat this Blue Band na mkate. Wewe uko hapo unapaka lip gloss. Ah, kero jamani, ni binadamu mujihisi, acheni ushamba. Nairobi hii ataka fasta fasta, mijini hapa mambo yenu ya polepole huko huko kwenu mlipotokea, kama ni mtoka Ukambani, mtoka wapi, mtoka mimi sitaki kujua huko huko. Yani hatujakuja Nairobi kulalisha damu, hatujakuja Nairobi kulala sisi. We uko hapo vitu ushapakiwa paka troli ishaanza kusukuma, asante madam, ndo shenzi type. Na hao watoto wenu wafundisheni tabia. Public places, public places. Mshaona wazungu wana zile leash za watoto wao. Kuna mitoto ya kizungu mikorofi hutiwa cheni kama dogi likashikwa hivi. Itabidi nyinyi mwataka uzungu nyinyi, itabidi tuwaletee hizo leash muwafunge watoto wenu, maanake watoto wenu wana tabia mbaya wengine. Watoto wengine wana tabia mbaya. Nyinyi mwataka uzungu, nawaletea biashara ya leash za watoto, mwe mwawafunga kama madogi vile. Manina. Thank you guys for watching. Kama kuna kero ingine waijua ya supermarket, tuwekee hapo chini kwenye comment. Sawa? Nawapenda sana. Thanks for subscribing. Comment, share, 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 share the link.